Presence.
Wachungaji wangu na elders wote ambao wamekuja, andũ othe a kanitha, Mwathani witũ agocwo. Tugeithanie ũguo. Ũmũthĩ nĩ mũthenya mũnene. Yangu itakuwa machache sana. Kwanza ni kusema asante kwa Rais kupata nafasi kuja hapa, na kweli Roho Mtakatifu anafanya kazi. Najua mimi niko na bahati ya kwenda kunywa chai na rais wetu. Nilienda tukakunywa chai, alafu nikasikia roho inaniambia muulize wakati huu aje Kamandura kuomba na sisi. Sasa shida yangu ni those seconds kama 5 hivi ya yeye aseme ndio ama hapana. Lakini nashukuru Mungu akasema tupange, lakini alikuwa ameniambia kama ni hivyo situkuje Sunday hii. Alafu tukaongea na watu tukafanya ukarabati, tukasema wacha iwe 10th. Mimi nataka kusema asante sana, and we are privileged here as watu wa kanisa hii. Tumepitia mengi. I cannot forget the very many days that I called majority leader na Bwana Kahangara, Mheshimiwa Rali na wenzangu hapa when we did the first Harambee. And this church, Your Excellency, imejengwa ana Gavana Kabogo, naona ameniangalia kwa sababu hata yeye alitoa mali yake hapa, was an effort of these people here. Hatuwezi kusema ati hii kanisa imejengwa ati na watu wengine, hawa ndio wamejenga sana. Sisi tumeona leo watu wamekuja. Na Your Excellency, hawa watu ambao umekuja ni vile wewe umeonekana ukipanga huku nje. Tangu ulionekana vile new State House iko na vile watu wanaona mambo mazuri mazuri, hawa wananiuliza na sisi kuna mpango. Naambia hiyo sio yangu, lakini Your Excellency, hao ni watu yako, wao ndio watu tuliomba kura na wakatupatia. Alafu wewe unakumbuka tulienda hapa Limuru pale jumuiya na tukasaini ile charter yetu ya Kiambu. Na want to stand here to say as an area member of parliament, I'm a very happy person that zile barabara zote zilikuwa zimekwama, you have started getting them being done again. Kuna pahali kama Kamirithu hapa kijiji, a colonial village, wamepata barabara for the first time. Unaona ile technical ndio hii. Unaona hiyo nyumba, hiyo ni technical. Has been supported by this church, wakatupatia shamba, hata wametupatia stima for many years, na also we want to thank them because they have been part of our development. Hapa hii church design yetu, Your Excellency, unaona iko na vitu mbili iko. Tulikuwa tunafikiria sisi tukiomba maombi yetu inaenda direct. Hii. Na ilikuwa ukiwa kule upande wa Longonot unatuona. Ukienda Kikuyu unatuona. Ukienda upande wa Nyandarua unatuona, kwa sababu sisi milima yetu ni Longonot, hapa Ngong, Aberdare, kama hakuna mist. Lakini hii area is so special for us. And I want to say this because I don't want to sema mambo mingi. You came through for us when you helped us to install a milk packaging plant. Hiyo packaging plant Is up and running, ila Limuru Dairy. You gave us 170 million, and let me tell you, Your Excellency, we are packaging not only for Limuru people, Kabete and the rest of the other constituencies, and also milk that is coming from other counties. They are bringing their milk here. Because now with the UHT plant, we can store our milk. So wewe umetuinua, lakini ile ya maajabu umetufanyia. Limuru had no building. Unajua tunaonekana tuko mbele sana. No building that had a lift. Sasa ile affordable house zile ziko pale ni za ghorofa 14. Sasa watu wale hawajaona lift, sasa wataziona huku, wataziona huku. So we are very, very grateful, and we know that what you have promised, you deliver. We believe so, and we are praying for you, even for accepting to come. To me, it is a very, very important. Ama mkugatia? Yeah? Na mimi, unajua Your Excellency, hawa watu ndio wananipanga hawa. Ndio mabosi wangu hapa. Waliniambia nikae karibu na hii serikali kabisa kabisa. Hapo. Hapo. Wakaniambia hapo ndio mambo hii. Na nimemwambia lakini unajua hapa ni kanisa na unajua hawa mambo ya siasa tukilete ujinga hapa tutapata shida. Kwa hivyo mimi sitaki kutolewa kwa kanisa hii. Unajua hapa ni mtaratara. Kwa hivyo leo hatutaki hii mambo ya siasa. Your Excellency ametufundisha tuache mambo ya siasa ndani ya kanisa. Kwa ni heshima tunapeana, hata kupatiwa microphone kwa kanisa ni heshima tu. Tunasema asante. Kwa hivyo sisi tungetaka tukae kwa mtaratara. Lakini sisi tumesema ile mambo tulikubaliana nawe ya chata yetu, wewe tufuatilie. Yeah? Na sisi tutakaa hapo. Vile mhubiri amesema, kwa construction site iko kelele mingi, lakini huachi kujenga. Hata unajigonga kidole mwenyewe. Sisi sasa unaweka bandage na uendelea. Sisi tunataka tujiweke mabandage kichwa na mikono, tusukume hii nchi yetu. Sasa hapa leo watu wamekuja, hata my mother ambaye haji kwa kanisa hii amekuja, ameketi pale na alisema hata kama kuna baridi yeye ako hapo, ako kwa kona, amesimama hapo. Your Excellency. Watu wengi wanasema tunafanana, lakini si lazima tufanane. Naona mzee mwingine naye amesikia umekuja hapa your friend Councillor Dumujenga, hata ni lazima ainuliwe, hawezi hata kujiinua, lakini alisikia wewe uko hapa akasema atakuja. Yeah? Tuko hapa na madirectors wetu wa serikali yako, nao tungetaka na wao wasalimie hivyo. Asante, asante. Asante, asante. Mweke chini vizuri. Tuko na madirectors wale wako hapa wa serikali yetu, tafadhali. Maina hapa, wakurugenzi wako hapa. Hata mwingine amepata maneno mzuri hapa. Smile inasema. Sasa asanteni sana kwa kuja. Ninyi ni warafiki yetu, na hapa pia tuko na MCAs wetu, tafadhali. Si tuko wengi? Yeah? Tafadhali. MCAs wetu. Sio wa Limuru, MCAs. Sasa, wana. Wapigieni makofi, wapigie makofi. Asanteni sana kwa kuja na kuwa na sisi. Sasa hapa unajua Your Excellency, mimi nyumbani naweza kupata shida. Mama Chege yuko hapa. Huyu ni mtu wa barozi. Ameleta, unaona sasa maneno mengine. Haya. Haya, haya. Sasa lakini usini sawa.
Haya. Unajua lazima tujipange hapa, you never know. Naweza kuwekwa ndani alafu eh? Sasa haya, tuko na wajumbe rafiki zetu, tafadhali. Tuko na majumbe tafadhali, nyinyi si mnajijua na ML wetu yako hapa, badala ya yeye atuite moja moja, na naona bwana PS yako hapa. Hebu wewe kwanza inuka tu, kwa sababu wewe ni mtu ya huyu ni wa kanisa hii. Wewe Engineer Mbugua ambaye anajua area hii yetu na ni PS anatusaidia sana kwa barabara. Sasa shida zenu hata mkinapeleka hapa alafu anazipeleka mbele. Na wauliza tu waheshimiwa, tafadhali, MPs ambao wako hapo, senators ambao mko hapa, tumkuje ndio nipatie hiyo kazi ML kujulisha nyinyi tafadhali. Tafadhali. Kujeni. Na unajua kampango yetu tu, nilikuwa nimeomba sana tukikuja hapa hata wale wanajua mambo ya kuiba, si tutaiba hapa. Ile kwaya yetu ile ya huku, si mnaijua? Lakini Wamuratha iko hapa, unajua Wamuratha akiwa hapa atatusaidia. Si, Wamuratha akija hapa anaweza kutusaidia, lakini mimi ningetaka tu nikupatie. Nimeambiwa wewe Wamuratha kuja hapa. Najua huyu ni bibi ya mchungaji, kwa hivyo hata hatuendi karibu sana na yeye, lakini
Maybe I introduce them first.
tafadhali.
Asante Mheshimiwa Engineer, Your Excellency the President, maybe before tuibe hiyo wimbo nifanye introduction.